Lakini jambo la pili ambalo nataka nilizungumze kuhusiana na kile ambacho nimekizungumza kwamba ni Wapentekoste kwa jina, lakini Wakatoliki kivitendo. Wakati Upentekoste unaanza Tanzania, na sio tu Tanzania, wakati unaanza duniani Upentekoste, and it was spreading all over the world, kwa sababu Pentecost has been raised up miaka 1900 and has been started in the United States of America. Kwa ilianzia huko, ilianzia Marekani, na Upentekoste ulipozagaa reaching 1927, mwaka huo Upentekoste ukawa umeingia Tanzania, na Paul Derry ambaye ndio wa kwanza Tanzania kufika hapa Tanzania, na ndio baba Upentekoste Tanzania. Sasa ilikuwaje? Ibada zilikuwaje? Mfumo ulikuwaje? Msingi uliokuwapo wakati huo ilikuwa hawawezi kufanya jambo lolote la Kikatoliki. Kwa mfano, Wakatoliki wao wanatumia rozari. Moja ya imani yao, wanaamini katika kitu kinaitwa rozari, na hii ilitokana na msingi. Wanaamini kwamba kuna watoto wanaitwa watoto wa Fatima walitokewa na Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria ambaye aliwatokea watoto watatu wa Fatima ambao aliwaambia wasali rozari. Kutokea hapo Katoliki sasa ndio ikaondoka na hilo jambo linaloitwa habari ya rozari. Ni kitu ambacho hakiko kwenye Biblia. Ni mapokeo ya kibinadamu ambayo Mungu ametuonya katika Wakolosai 2:8 tusipokee mapokeo yoyote ya kibinadamu. Sisi tuna mapokeo mamoja tu, mapokeo ya kimungu. Mapokeo gani? Neno mapokeo, neno kupokea. Maana yake ni kitu kilichopokelewa kutoka kwa Mungu. Mungu alileta mambo, akayaleta kwa mitume, akayaleta kwa manabii. Manabii wakapokea. Manabii wale wakale wakapokea, walipopokea wakayaandika. Kwa hayo ndio mapokeo ya kimungu. Yameandikwa wapi? Kwenye Biblia. Kwa hiyo tuna mapokeo mamoja tu yanaitwa mapokeo ya kimungu, yaani Biblia. Hatuna mapokeo mengine. Sasa Kolozari ilikuwa ni mapokeo ya kibinadamu. Ilikuwa ni mapokeo ya kibinadamu. Upentekoste kwa miaka yote hakuwahi kutumia kitu kinaitwa rozari. Kwa miaka yote hawajawahi kutumia kitu kinaitwa rozari. Kwa hiyo utaona sasa tulipiga marufuku, tulipinga habari ya rozari, tulipambana na kitu hiko. Na rozari ilikuwa ni sehemu, kwa mujibu wa Pentekoste, ilikuwa ni sehemu ya ibada za miungu. Rozari ilikuwa ni sehemu ya ibada za miungu. Lakini leo shetani ameingiza rozari katikati wa Pentekoste. Ameingiza rosari modernly, ameingiza kwa mfumo wa kisasa. Ameingizaje rozari hiyo? Rozari leo kuna watu wanaitwa wachungaji, wanaitwa mitume, wanaitwa manabii, wanavaa rozari za kisasa ambazo ni chain ndefu ambazo zimefungwa msalaba. Zile ni rozari, zile ni rozari za kisasa. Kwa hiyo unawezaje kujiita Mpentekoste? Hawa ni Wapentekoste tu kwa jina, lakini kiuhalisia hawa ni Wakatoliki. Ni Wakatoliki tu kasoro joo. Na sasa hivi hata na majoo wanatinga. Ni Wakatoliki tu, ni Wakatoliki hawa kivitendo vyao ni Wakatoliki kabisa. Sio hilo tu. Nikueleze jambo jingine ambalo linazungumzia habari ya Ukatoliki kuingia katikati ya Wapentekoste. Zamani ndivyo ilivyo ibada za Kikatoliki, kwamba unapoingia katika geti, mimi nimekuwa Mkatoliki kwa miaka, unapoingia katika mlango wa kuingilia kule Katoliki, kunakuwa na bakuli ambalo wewe unachovya maji, wanaita